Kufuatia kile kinachoonekana kuwa ni ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini, Rais William Ruto hii leo ametoa wito kwa mamlaka zinazohusika na upelelezi nchini kukabiliana vikali na tishio hilo, huku akiirai jamii kuwa makini. Rais aliyasema haya akihutubia taifa katika hafla ya kuapishwa kwa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki.
Rais William Ruto hii leo amelaani ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini, akiwataka maafisa wa upelelezi kuongeza juhudi zao dhidi ya ukatili wa kijinsia. Katika hotuba yake wakati wa sherehe ya kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais mpya, rais aliitaka taifa kuwa makini na kusisitiza umuhimu wa kuchukua hatua dhidi ya wale wanaoweza kuhatarisha usalama wa wanawake na wasichana nchini.
That the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security.
Kwa mujibu wa takwimu katika huduma ya kitaifa ya polisi, wanawake 97 wameuawa katika miezi 3 iliyopita pekee. Takwimu hizi zilitolewa awali wiki hii, huku Inspekta Jenerali wa polisi na mkuu wa kitengo cha upelelezi wakionekana kutokubaliana iwapo mauaji hayo yanahusiana moja kwa moja na njama ya kuilenga jinsia moja. Visa vya mauaji ya kutisha ya wanawake vimekuwa gumzo katika vyombo vya habari wiki za hivi karibuni. Miongoni mwao ni kifo cha Seth Nyakio Njeri mwenye umri wa miaka 20 ambaye mwili wake ulipatikana katika nyumba ya kupanga eneo la Biafra katika kaunti ya Thika Jumapili Oktoba 20. Kisa kingine ni kile cha Mercy Kwamboka mwenye umri wa miaka 20 ambaye mwili wake ulipatikana katika eneo la Mwiki. Katika eneo la Eastleigh, mauaji ya kikatili ya mama, binti yake na mpwa wake yalitikisa taifa. Miili yao iliyokatwa ilipatikana katika maeneo tofauti ya Machakos, Parklands na Bahati jijini Nairobi, huku mikono iliyokatwa ikiaminika kuwa ya mmoja wa waathiriwa ikipatikana baadaye huko South C. Mapema mwaka huu maandamano ya kupinga mauaji ya wanawake yalifanyika kote nchini, lakini mauaji ya hivi karibuni yanaashiria kwamba hatua kali zaidi zinahitajika kwa haraka. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.